Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, leo tunaendelea na sehemu ya 4 ya dondoo isemayo mwanamke na mke mwema. Kumbuka dondoo hizi huandaliwa na Abdallah Salim Seif Al Habsy au Ben Habsy. Mwanamke au mke mwema ana sifa 10. Humpa mumeo faraja na utulivu, kisha huwa mama na mlezi, huwa na mapenzi na huruma, kisha huwa ni chombo cha kuvukia kuendea peponi. Huwa sababu ya mafanikio ya mumewe. Huchunga na kuhifadhi na kulinda mali ya mumewe. Humtii mumewe kwa mambo mema. Ukimwelimisha umeelimisha umma. Ukimwezesha ataweza. Huunganisha undugu. Mwanamke mwenye mvuto ni yule mwenye kuwa na subira na unyenyekevu. Mwanamke na mwanaume waliooana, kila mmoja wao ni mfano wa nguo kwa mwenza wake. Wanawake mlioolewa ni nguo kwa wanaume wenu, na ninyi wanaume ni nguo kwao. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 2 aya ya 188. Mke ndiyo kiungo muhimu ndani ya nyumba. Yeye ndiye mlezi wa mume na wanawe. Kuna wakati watoto wanakosa furaha, ila kwa kuwa mama yao yupo, furaha inarudi, na kuwa wakati mume hana raha, ila kuwa na mke wake yupo, anajikuta na raha na amani. Kweli mke ni kiungo muhimu na chemchemu ya furaha. Nyumba nzuri inapendeza na kuonekana kwake uzuri kwa sababu ya mke. Mke ambaye si msafi hana tofauti na mswaki ulioisha. Haki yake hutupwa jalalani. Safisha nyumba yako ili iwe nadhifu. Zingatia usafi. Usafi ni nusu ya imani. Hii ni kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke ni kama bati, usipoligongea misumari imara utalikuta kwa jirani. Tunza mkeo, usilaumu kimbunga. Mwanamke ni kama kivuli, ukikikimbia kinakukimbiza, ukikifuata kinakukimbia. Hajui stara yake kwako ila utakapomwacha. Mke ni kamba ifungayo mume. Mwanamke ni kioo cha jamii. Mwanamke ni kiumbe bora kabisa. Katika utoto wake humfungulia babake mlango wa peponi, na katika usichana wake, ujana na mwari, humtimizia mumewe dini yake, na anapokuwa mama, pepo huwa chini ya miguu yake. Mke ni mapishi. Mke ni mlinzi na stara ya nyumba. Mke ni tabia, sura hata ndege anayo. Mwanamke yeyote anaweza kukupa mwili wake ili uburudike kitandani, lakini mwanamke awezaye kukuhurumia na kukustiri kwenye maisha yako na kukuombea ni mkeo peke yako. Mwanaume anatakiwa kuwa ni darasa katika nyumba yake. Basi arudi mapema, kisha azungumze na familia yake na kuwapa nasiha, na pia acheze na watoto wake na mkewe, washirikiane kwa kazi ndogo ndogo za bustani na za nyumbani. Mume ni kichwa na mke ni shingo. Mume ni kazi na mke ni malezi. Mwanamke hana ugeni wa katabahu. Dondoo hii imetayarishwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al Habsy au Ben Habsy na kusomwa nami Shaban Mwinyi Kayoka.